Unatoa pesa zako, unapoteza wakati wako, eti dini tu. Dini gani hiyo? Kumbe umeshauonja utamu wa imani. Halawatul iman, inna lilimani halawatu, imani ina utamu wake. Na ukimwona mtu katika upande huo ujue ameshaonja dhaqa halawatal iman, ule utamu wa iman ameshauonja zamani. Saad alipouonja utamu wa iman, mama yake anamwambia ukfur bi Muhammad, mkufuru Muhammad yewe Saad. Akamwambia mama, siwezi. Akamwambia basi nitakaa na njaa mimi mpaka nife, upate aibu kwamba yule alimwacha mamake akafa njaa kwa Uislamu wake. Kama hutaki kurudi katika ukafiri, mimi sili chakula. Mama akaanza siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, akawa sasa anataka kufa. Saad akamwambia mama, kula utakufa bure, mie sibadili dini baada ya kupata dini ya Muhammad. Akamwambia mwanangu, unataka nife? Lakini akamwambia naam, tena sio roho moja, lau Mungu amekupa roho 100 basi nitazitizama hivi zikitoka moja baada ya nyingine, lakini kumkufuru Muhammad siwezi. Yule aliyemweka tumboni miezi 9 hakumsikiliza kwa utamu wa imani, kwa sababu anajua la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Hiyo ndo kaida dhahabia, hakuna kumsikiliza kiumbe katika kumaasi muumba abada. Sala 50 hizi Nabii Musa alitusaidia. Ingekuwa leo baada ya kila dakika 5 adhana na iqama, qad qamati sala, qad qamati sala. Lakini alipokuja mtume kwa Nabii Musa akamuuliza, madha faala rabbuk, Mungu amekupa nini? Akamwambia amenipa vipindi 50. Ah, ukasali wewe na umma? Naam. Akamwambia irji fasalhu takhfifa lianna ummataka la tutiqu dhalik, rudi haraka kamwambie Mungu akupunguzie, hawawezi kusali vipindi 50. Kana kwamba alituona hivyo vipindi 5 tu, wanasema nanga zinapaa, kwa sababu kuna watu hawasali isipokuwa Ijumaa peke yake, vipindi 5. Wengine hawasali mpaka siku ya Ramadhani, wengine hawasali mpaka Idi, mpaka Idi ndio wanasali. Wengine hawasali mpaka babake au mamake afe, anakuja msikitini kumleta aswaliwe na sala ile, yeye ndo anaingia anamsalia babake. Na wengine hata huko kuwaswalia baba zao hawaswali, wanakuja mara moja tu katika misikiti, tena sio kuja kuswali, wanakuja kuswaliwa wao siku ya vifo vyao. Ingekuwa vipindi 50 ingekuwa basi. Mtume akamuangalia Jibril kana kwamba anamshauri, unasemaje anayoyasema huyu bwana? Akaambia kama unaweza rudi kwa Mola wako. Akarudi tena, ya Rabbi nipunguzie. Vikapunguzwa vikawa vipindi 5. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi na zawadi hii. Mwenye kukataa kusali amesema sitaki zawadi yako ewe Muhammad. Lakini kuna jambo kubwa moja ambalo Mtume aliliona katika usiku huu. Raa aqwaman baina aydihim lahmun nadijun tayyib, aliona watu mbele yao kuna nyama nzuri inanukia, wa lahmun khabithun nay, na upande mwingine huku kuna nyama mbovu inanuka. Kuna nyama mbili, moja inanuka nyingine inanukia. Fakanu yakuluna min alkhabithi nay wa yatrukuna aljamila at-tayyib. Hawa watu walikuwa wakiacha nyama iliyoiva inayonukia, wakala nyama inayonuka inayotoa wadudu, ndio chakula chao, wanakula tena kwa kupapia. Mtume akashangaa, akamuuliza rafiqu rihla Jibril, man haula, hawa nini hawa? Hivi hawaoni nyama nzuri ile inanukia pale, wakala wanakula mbovu inayotoa wadudu? Wasema haula zunatu, hawa ni wazinzi wazinifu ambao huacha wake zao wa halali wakenda wakastarehe, eti wanaenjoy na wanawake wa nje. Ndo hali zetu sasa hivi katika miji yetu, tena miji mikubwa kama hii ndo hatari kubwa. Huwezi kupita hatua utaona uchafu unatendeka ayana dhahir. Na umalaya imekuwa ni international business, ni biashara ya kimataifa. Na wamalaya wenyewe wanasema give what you have to get what you want, toa kile ulichokuwa nacho upate kile unachokihitaji. Sasa mimi nina kitu gani? Anajifanyia biashara yeye kwa yeye.
Uislamu nasema alhurra tamutu juan wala taakulu bithadiyaiha, mwanamke muungwana anakufa njaa, lakini hali kwa kutumia kifua chake, hali kwa kutumia uzuri wake. Lakini leo uzinifu kila pembe, kila kiwanja, kila nyumba, watoto wa haramu. Na utaona watu wanagombania na kujivunia watoto wao wa haramu. Sema leo nina harusi ya mwanangu. Yule mwanao, yule ndo mwanangu wa mazoezi, wakati nilipokuwa nafanya mazoezi. Eti kuna watoto wa mazoezi, manake mtoto wa nje ya ndoa hapo alikuwa anafanya mazoezi ndo akapata mtoto yule. Mwanawe wa mazoezi leo kamuozesha. Na hawa watoto wa mazoezi wameenea katika kila pembe ya nchi zetu, kila pembe ya jamii yetu. Kwa ajili hiyo tujifunze kurudi, tuache zina ili tupate kula nyama nzuri iliyoiva. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie watu wenye kuyapokea mazuri na kuyafuata. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya arhamar rahimin farrij ala almuslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah mashehe, shekhe kwanza tunakushukuru, na sasa hivi ana safari hapa alipo. Imam mkuu anakushukuru sana, anatoa shukurani za dhati kabisa, pamoja na Sheikh Hai vile vile tunashukuru.